Moja kwa moja twende kwenye Zilizobamba, na hapa tunamwalika Abul Hassan Mangula Finest, Ali Wambuzini, Ali Mufti. Naye anapanda jukwani kwa mikogo na madoido. Habari za asubuhi mzee wangu.
Umeona Travolta hiyo?
Ah, hatari.
Umeona Travolta kwanza?
Travolta kama ina mchuchumio hivi.
Mtozi anaona anaomba kuivuta Travolta hiyo.
Mtozi ikimpendeza ivute tu watu waone.
Travolta mkwaju huo.
Ali panda pale, panda pale kidogo. Ali tafadhali bwana, kwa heshima na taadhima. Hebu panda hapo juu kidogo. Ali panda pale kidogo, panda. Panda kidogo. Alafu fanya kama unakuja sasa.
Aha.
Karibu, karibu. Bas. Wamekwisha. Wamemaliza. Bas.
Kuna nini tena?
Kuna nini tena mzee wangu? Niambie bwana shemeji yangu wa kudumu.
Ya, kwanza nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kuungana nawe mtangazaji kinara.
Ndio. Ndio.
Kama ulivyotangulia kuwaambia wenzangu wakati unaanza kipindi ya kwamba wao wana bahati ya kuungana na
Wana bahati Shekhe, wana bahati kubwa.
nami nina bahati, ni miongoni mwa wenye bahati.
Ndio, ndio. Kwanza umependeza leo.
Nashukuru, alhamdulillah.
Umekuja umependeza, na nikuarifu tu ya kwamba ile wilaya ya Mafia yote na kuangalia kuanzia Kilindoni, Juani, Chole, Baleni, Kirongwe, Kidika, sio kama unanipata vizuri Jimbo, Jojo, Kanga, wanakupata vizuri kwa sababu ukiingia tu pale kwenye MV Kilindoni pale.
Ndio. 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 Nakupata vyema kabisa. Bwana. Ndio, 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 ndio.
MV Kilindoni umetumbukia mle ndani, wanatuona kwenye Azam TV.
Kilindoni. Na umetaja MV Kilindoni. Jana niliona mjadala mitandaoni wakiuliza ile MV huwa inasimama badala ya maneno gani?
Kilindoni.
Mjadala ulikuwa mkubwa, wengine wakawa wanasema marine vessels. Sasa sijui ni kweli kaka yetu hapa Kinga Mkono.
Tabii sijaifuatilia,
Ah, hujaifuatilia.
Inabidi ukachimbe sasa.
Kwa hivyo watu wa Mafia
kuifuatilia.
Ndio, ndio.
watatusaidia tujue ile MV katika
Watu wa meli hao wanajua.
Watu wa Mafia si ndio hawa?
watusaidie huwa ina
Nataka kusahau bwana. Kilombero pale. Kwenye mashamba ya mpunga.
Wewe unaona, wewe nikwambie kama kuna mtu anabisha kwamba wewe sio mtangazaji kinara, huyo anatafuta ugomvi.
Yaani ni roho mbaya yake tu.
Yaani roho mbaya yake tu, wewe ni mtangazaji kinara bwana, hilo limepita
Asante mzee
Yaani
na halina ubishi.
wangu, asante mzee wangu.
Unaniruhusu niendelee sasa?
Karibu bwana, karibu
Kwanza
kuyataja tu mashamba ya Kilombero basi umeona raha kwenye mpunga.
tujuze. Na nikwambie Ali, kule Kilombero ambapo wewe unatokea kule kwenye mashamba ya mpunga na Mafia lipo eneo linaitwa Kilombero.
naam. Naam, naam. Yes, ni kweli. Ah bwana wewe.
Kabisa kabisa. Hii sio utani.
Sina Ah bwana wewe. Yaani hapo utani pembeni.
Kilombero. Hii ni serious kabisa. Wewe leo nenda kaichukua ramani ya Mafia pale, anza kuangalia, utaona Kilombero pia ipo.
Yes. Ah basi hilo nitalifanyia kazi inshallah.
Fanyie kazi.
Yes,
Leo vipi Mkondoni? Sema neno Mkondoni. Kuna nini leo Mkondoni huko?
twende moja kwa moja katika Zilizobamba Mkondoni.
Basi.
Umakini unahitajika kwa kweli. Kwanza nakushukuru kwa kunikaribisha, lakini pia nashukuru kuungana na Coach Michael pamoja na kaka yetu Kinga Mkono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimpongeze sana Michael Kiera wakati mwanzo kabisa unawachachawiza kabla mjaanza rasmi kipindi, aliibua jambo ambalo sikuliibua, alilizungumzia kwamba ile kanuni ya saa 72 wakati mwingine inategemea na mazingira.
Ndio, ndio, ndio.
Bana, hilo jambo ni la msingi, na alitolea mfano kwamba timu kama Namungo inatoka kusini mwa Tanzania na ina yes Ruangwa na ina mechi Kigoma, zile saa 72 baba zinaishia njiani.
Mazingira. Ndio, ndio. Ruangwa kule. Kigoma. Ni kweli mzee wangu. Ni kweli kabisa.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo nampongeza Michael kwa kuzungumzia hilo.
Ndio.
Huenda labda na kwenye kanuni huwa sisi zinabadilika kila msimu, labda wanaweza wakachungulia kidogo.
Kila msimu unabadilika.
Wakalifikiria hilo.
Yeah, yes, yes, hii bwana ni ratiba yes ya mechi. Kumbe ni ukurasa rasmi wa Gift Macha.
Ala, ulikuwa hujajua? Ukurasa wa mtozi huyo.
Ukurasa wa mtozi leo. Bwana, kikubwa ni kwamba ametuwekea ratiba.
Umefikiwa. Leo umefikiwa ukurasa.
Ya umefikiwa na utakuwa umefikiwa sana kama ndio hivi. Kwa hali hii utakuwa umefikiwa sana. Tarehe 12 leo hii kuna mechi mbili. Hii ni ratiba ya NBC Premier League.
Ndio, ndio.
Singida Black Stars wenyewe wanapenda kuitwa Singida BS. Watacheza dhidi ya Namungo saa 8 mchana. Mechi itakuwa ni live Azam Sports 1 HD. Alafu TRA United dhidi ya JKT Tanzania Saa 10 na dakika 15 jioni pale jijini Arusha, Sheikh Amri Abeid. Tarehe 13 kwa maana ya kesho, Mbeya City tumeona press yake kwa maana ya makocha na wachezaji kuzungumzia kuelekea mechi hiyo dhidi ya Coastal Union saa 10 kamili jioni, Azam Sports 2 HD. Alafu saa 10 hiyo hiyo na dakika 15 Young Africans itakuwa ugenini kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa nini usilipie kisimbuzi chako?
Huna sababu.
Hapo huna sababu ya kutokulipia kisimbuzi. Hiyo ni ratiba ya michezo ya leo na kesho tarehe 12 na tarehe 13.
Kutoka kwenye ukurasa wa Mtozi na amekuwa verified.
Mtozi Gift. Yes, of course bana. Hey bana.
Sio ya kulipia.
Sasa hiyo. Guys, twende kwenye posti nyingine.
Unamchachawiza Mtozi.
Twende kwenye posti nyingine tuone hawa sasa ni TRA ambao tumesema na wenyewe wana kibarua cha kuikaribisha JKT Tanzania. Hebu tuwasikie na wao
Unajua, ngoja kwanza, usingesema hiyo picha tu ingekuja hivi.
Naam.
Mimi ningejua hawa mashujaa. Yaani usingesema chochote. Mwanzo tu, yani kabla sijaitazama picha kwa kina.
Yeah.
Ningesema
Maana michezo yao hiyo mashujaa.
Baada ya timu hii kubadilisha jina kuitwa TRA United, wamekuja na huu mfumo ambao tuliwahi kujadili kwamba huyu anawakilisha nini, maana tukimwangalia ni kama mnyama anawakilisha nini?
Mbweha huyu.
Yes, mbweha.
Huyu ni mbweha huyu.
Kwa hivyo hilo swali bado halijapata jibu, lakini tusikie tu kidogo.
Hiyo imeandikwa onyo hapo eh?
Onyo, yes.
Haya, tuendelee tumsikie.
Yeah.
Mnyogode, hiki kibao ni cha nini tena man? Nipo rada, acha nizame ndichi nikakusanye kodi kama kawaida yetu. JKT Oraba Mnyogode, hiki kibao ni cha nini tena man? Nipo rada, acha nizame ndichi nikakusanye kodi kama kawaida yetu.
Aya.
JKT
Ya ukiwa unapita maeneo ya jeshi mara nyingi kuna kuwaga na onyo, usitupe taka, usifanye, usipige picha.
Usipige picha.
Yes.
Usijisaidie eneo hili.
Hayo yote.
Bana, ilinikuta hiyo.
Kwa hivyo
Usipite hapa.
Ilinikuta hiyo.
Hapo ndio wewe.
Ah, kipindi hiko na mdogo mdogo.
Ukatoka salama?
Migombani hiyo. Usijisaidie eneo hili.
Ndio.
Hapo tunaenda zetu mazoezini Ngazimia. Unguja kuna sehemu kunaitwa Ngazimia.
Ngazimia bwana.
Nasoma kile kibao tayari. Yaani nipo kwenye tendo lenyewe la kutokufanya.
Ulichokutana nacho usitusimulie.
Nilichokutana nacho sijakutana nacho.
Usitusimulie.
Nilichokutana nacho? Sijakutana nacho.
Hujawahi.
Niliwahi. Niliwahi kaka. Nilichotakiwa kukutana nacho, sijakutana nacho.
Na ndio maana tupo na wewe hapa, maana inawezekana yangekuta mazito na situe.
Nisingesimulia.
Sawa, yes, hayo ni TRA kwamba hawatishiki na hicho kibao. Wanaenda kukutana na JKT Tanzania pamoja na kwamba kuna maonyo kadhaa, lakini wao hawaogopi.
Wanaenda kuchukua kodi huko huko.
Huko huko wao wanapita tu. Maana hapa Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, ametukumbusha nyuma wakati tukiwa naye hapa Azam TV. Kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii alikuwa kuna kitu anaita mazungumzo kama mnakumbuka. Kwa hivyo hichi bila shaka atakuwa amejaribu kutukumbushia tu katika namna ya kumsimulia Clatous Chota Chama. Anasema NECTA Form 4 mwaka 2026, si ndio huu mwaka bado? Mwezi wa 10 11 siku hizi Form 4 ndo wanafanya huko. Anasema swali la kwanza kipengele A, what is Chama? Alafu kipengele B, types of Chama. Alafu kipengele C, characteristics of Chama. Hii character Kuna watu huwa inawapa shida hii kutamka.
Ristic. Inawachanganya.
Bwana. Na mimi sitaki kurudia. Haya. Haya.
Na hizo kwenye type hapo?
Kingine anasema Chama, kumbe najibu kabisa. Chama is the branch of football which deals with assisting, scoring Puskas goal in the world.
Kwa jibu kaweka hapo.
Najibu kaweka. Alafu kipengele B anasema types of Chama. Types of Chama.
Yaani hapo kawasaidia wanafunzi.
Wanafunzi majibu kabisa.
Kawapa majibu. Yaani mkikutana na swali la namna hii, haya ndio majibu yake.
Wadese kwa wale wa vyuo vikuu. Namna hii Majibu. Kwa hivyo piga desa kabisa hapa. Types of Chama, Luka Modric, Lionel Messi, Bruno Fernandes, Jack Grealish na Ousmane Dembele.
Ahmed Ally.
Hiyo ni types of Chama. Alafu characteristics of Chama huko kama kwenye lugha ya Kiingereza, kama sasa kwenye Kiswahili.
Kiswahili.
Anasema ana utulivu, ana akili, anapenda assist kuliko kufunga, anapiga chenga manukato. Kadri umri unavyosonga mbele anakuwa hatari zaidi. Amefunga goli bora la dunia mwaka 2026. Ukimgusa unafungiwa mechi 3.
Ala.
Ndo kamaliza hapo mwisho ukimgusa anafunga mechi tatu.
Bwana.
Ah, na ule waraka nimeuona.
Umeona na milioni 100, na milioni 1 Milioni 1 kumradhi, milioni
Milioni 1.
1,000,000.
1. Na mechi tatu.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nimekipenda kwa meneja wa Yanga.
Naam.
Walter Harrison.
Ndio.
Aliandika kabisa, alimuomba radhi Chama kwa kile kitendo ambacho kilichotokea. Na inasemekana kui clarify hiyo katika lugha ya kukopa. Chama kwenye purukushani za ule mpira alimkanyaga kwa bahati mbaya Walter Harrison. Sasa Walter naye kwa pressure ishapanda, unajua tena kwenye tempo ya mpira na nini.
Dabi yale.
Wakati ule ilikuwa chuma 2-0 au ilikuwa chuma 2-1 pale?
Ilikuwa sina hakika ilikuwa muda gani.
Kati ya hivyo, lakini bado ilikuwa zile 2-2 nahisi.
Alafu Walter akaenda akamplease, akaomba radhi kwa kilichotokea. Hilo mimi nilipenda kwa Walter Harrison kwamba kuna wakati unaona kabisa hiki nilichokifanya sio sawa.
Ni kweli.
Akamuomba radhi na Chama akasema mjomba, imeisha mjomba, kila kitu kimeenda vizuri.
Mjomba, mjomba, Chama huwa anapenda hiyo kusema mjomba.
Kwa hiyo Ahmed ndo akaja akaandika hapo kwamba ukimgusa
Ukimgusa. Na huu ndio utamu Huu ni utani.
utani bwana.
Na huu ndio utani kiukweli. Kwa hivyo
sawa, twende kwenye post nyingine, muda umekuwa sio rafiki sana.
Yes, twende kwenye post nyingine, Yani kweli kabisa. Hiyo ni Ahmed Ally, twende kwenye nyingine. Kwa upande wa Yanga, Yanga wanasema rais wa klabu yao ambaye Hersi Saidi, ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu ama wa klabu kwa Kiswahili sahihi tuseme umoja wa klabu ACA, si ndio? Klabu, maana wanasema hakuna vilabu. Vilabu ni mambo mengine bwana. Na mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu ya FIFA mhandisi Hersi Saidi alipata heshima ya kualikwa na Wizara ya Michezo ya serikali ya Botswana katika hafla ya 45 ya utoaji wa tuzo za michezo iliyofanyika jijini Gaborone, ambapo alikabidhi tuzo za kocha bora, na bila shaka ndio hiyo coach of the year. Sawa?
Mimi nimempenda balozi wa BAKITA.
Ndio bwana.
Engineer Hersi Ali Saidi. Kwa mara ya kwanza wakati anapewa balozi alituarifu namna ya kutumia vikure.
Vikure.
Kwa maana ya video assistant referee.
Referee, VAR.
Lakini kwenye hizi tuzo aliyosema habari za jioni mabibi na mabwana, pokeeni salamu kutoka katika lugha adhimu na aushi ya Kiswahili kutoka Tanzania. Alafu ndo akaendelea.
Wewe bwana. Bwana wewe bwana.
Alisema hivyo.
Alisema hivyo.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Ndio.
Na wasalimu salamu ya Kiswahili kutoka Tanzania.
Ndio.
Shehe, hujaona?
Bwana, hilo limenipita hilo.
Wewe ukatukatie kesho je nayo.
Inshallah limeisha hilo bwana.
Amekitangaza Kiswahili nje ya mipaka ya taifa ambalo linazungumza Kiswahili.
Sawa.
Iko mimi nimekipenda.
Basi hilo na sisi tumelipenda. Au umekereka bwana Michael?
Uko vizuri.
Kama umekereka sema.
Sema bwana.
Shoti hiyo sitaki.
Haya, twende kwenye posti nyingine, tuache hayo ya Young Africans na rais wa klabu hiyo. Sasa nilisema kwamba ukurasa wa Gift Alex Macha huenda ukapata fursa ya kupitiwa mara mbili, na hii ni posti nyingine akisema Yanga katika dirisha kubwa inatakiwa kupata kiungo mshambuliaji wa kiwango kama alivyokuwa Aziz Ki ama zaidi. Itasaidia kuimarika zaidi kuelekea msimu mpya wa mashindano ya CAF. Lakini wengi hapa wakawa wanataja kuna Okello, Okello, Okello. Wengi wanasema Okello, na kwa sababu muda hautoshi.
Ukizifuatilia hizo comment hapo chini, ukiendelea kufuatilia kwenye ukurasa wa Gift, utakutana na comment ya Hudi Mapilau. Hudi Mapilau mzee wa Ilala.
Mapilau.
Kwenye hizo comment za hapo chini hapo anasema Aziz Ki kaisha.
Sasa
Ukifuatilia vizuri. Sasa sijui ana mtazamo gani.
Basi sawa. Haya, hiyo ni maoni ya Gift Alex Macha.
Ndio.
Tungekuwa na muda tungeweza kujadili hilo kwamba kweli Yanga wanahitaji huyo mtu wa ziada, lakini kwa sababu ya muda tuliache, siku nyingine tutajadili. Bana, hii video mimi nimeipenda yes sana.
Ndio, Ndio.
Ilitokea juzi kwa maana ya Jumapili kama sijakosea.
Huyu ndio yule Selemani wamuita Boban.
Yes, Boban huyo. Huyu kijana hata nimeona kuna mpiga picha wetu anaitwa Salvatore Salva.
Ngasa.
Ngasa maarufu Ngasa.
Ngasa maarufu Ngasa, tukae hapo kwenye Ngasa. Naye amepongezwa sana kwa sababu alipeleka hiyo, alienda tunasema short. Sisi watu wa media tukisema short Wengine anaweza kaelewa eh? Lakini sehemu alionekana huyu shabiki katika ile mechi na alipiga goti kabisa wakati anachukua hiyo video Ngasa, kumpeleka huyu shabiki hewani, ilikuwa ni jambo kiukweli la msingi na
Hewani, ndio. Sasa hiyo ni kazi pia ya kina Mlege Prof.
yes, professor.
Unaweza ukaletewa alafu ukaignore pia vile vile.
Weka, yes kabisa. Kwa hivyo pongezi kumbe ziende kwa wengi Ngasa.
Kwa hiyo wote kwa maana ya aliyepiga picha na aliyechukua hiyo story.
Aliyekuwa
Lakini kikubwa bila shaka kijana.
Mimi kilichonivutia zaidi, huyo mchezaji amevaa jezi, huyo shabiki amevaa jezi ya Simba. Kwa maana ni shabiki wa Simba.
Yes, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini anapiga picha na mchezaji wa Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Prison washakula chuma za kutosha.
Hawa hapo tayari washapasuka hapo.
Fair play ya kiwango cha juu sana.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo ilikuwa ni, lakini hii yote inaonyesha kwamba mchezo wa soka ama mpira wa miguu ni mchezo wa mahaba ndani yake yanakuwepo.
Kabisa kabisa.
Hapo na wewe eh?
Na ndio maana wakati mwingine unatumika hata kwenye siasa, uchumi,
Yes.
Kusuluhisha mambo.
kijamii. Ndio, tuendelee Ali Mufti.
Yeah, aliyafanya Drogba kule kwao. Haya, tunamaliza kabisa na hii Barcelona wamekuwa katika sherehe za ubingwa wa La Liga kwao pale, lakini Lamine Yamal anasema akiwa ameonekana akiwa na hii jezi hiyo akiwa ameandika thank God I am not Madridista. Madridista ni kama utani akiupeleka kwa mashabiki ama timu.
Ila utani wake umezidi bwana mdogo huyo.
Umezidi eh? Amevuka kidogo eh?
Najua kwa Mufti hiyo utaongea vizuri sana hiyo.
Utani wa ngumi. Na mimi sikuona hata sababu ya kuja nalo hili.
Utani utasema sana amevuka.
Ili ungeliacha.
Kabisa kabisa. Yaani ni kama vile hawazi kama siku moja.
Liachwe vipi?
Yaani hii asingekuja nayo.
Liachwe vipi bwana?
Yani hawazi kama kuna siku moja anaweza maana Madrid ni kila binadamu duniani ambaye anawaza kucheza mpira, anaota kucheza Madrid.
Siku
Sasa maandiko haya yatampa shida baadaye.
Na sio mara moja, sio mara mbili.
Ameongea kinyonge akikumbuka chuma mbili alizopewa.
She, umezungumza vizuri.
Shehe umezungumza
Nimezungumza vizuri.
Yani wewe yani umenena kwa
kinyonge.
Nimenyosha bwana.
uketo. Umenyosha.
Ameongea kinyonge.
Madrid ni kama maji bwana.
Usipokunywa utaoga.
Wewe utaoga bwana.
Usipooga unaweza hata ukanawa.
Wamepepesuka msimu huu, usifikiri lazima, muhimu sana, muhimu sana.
Huyu bwana kijana apate mtu wa kukaa naye.
Na mimi ndio maana nimeleta hapa ili bila shaka hata kama hajui Kiswahili, hata ujumbe utamfikia.
Aende wapi?
Kwamba sikebei Madrid kwa kiwango hiki.
Usipitilize.
Bwana Ali Mufti wa kule Mangula, wa kule Kilombero, tunakushukuru sana mzee wangu, ulikuwa ni wakati mzuri sana.
Naam. Naam. Naam.